Baadhi ya maswali ambayo mimi nimekutana nayo sana. Ulisnap, unapenda kusnap, unapenda kuonyesha unapokuwa. Ulisnap huko kwa Joe, kama ni kwa Joe ama huko sijui ni karibu na Joe, lakini mlikuwa sehemu moja na Joe. Watu wengi wamekuwa na maswali labda Joe kwa sababu ni mtu ambaye mnamtaja hata kwenye ngoma, na wengine wakahisi sasa hivi Joe na Ali Kiba hawako sawa, wakawa wanadai mbona, lakini yani walijua kama tayari nyewe na Joe labda kuna changamoto yoyote kutokana na changamoto ya ndoa ya Ali Kiba ilivyokuwa, lakini ukaonekana uko karibu naye.
Labda nitakwambia kitu kimoja. Kwa yeye, kwangu mimi au kwa Ali ni zaidi ya brother, na ni tofauti kama wanavyochukulia labda kwa sababu ni mwanasiasa au nini, na ni kama ndugu. Na mimi nikienda kule sendi kama naenda kwa mheshimiwa, naenda kama naenda kwa ndugu yangu au kama kwa brother zangu. Na nitakwambia kitu kimoja, hiyo bond haiwezi kuondoka kwa sababu kama unavyojua mimi time nimeumwa yote tangia nimeumwa wakati nafikiri hii story nimeeleza sana sana sana, hata mtu akirudi back kwenye maelezo yangu wakati naojua kwenye ugonjwa nimeelezea sana. Kwa hiyo labda kwa mtu ambaye labda haelewi ni kwamba na sometime naonaga hizo za kwenye mitandao hivi na hivi. Unajua bwana, binadamu sometime anaweza mtu akaibuka na story yake. Hakuna tatizo lolote. Na jambo la pili, hata nilivyokuwa siwezi kwenda Kenya hata kama naenda kikazi na nimefika Kenya nisifike nyumbani, kama nilivyokuambia kwake ni kama nyumbani pia. Na kitu kingine pale nimeishi sana, ndugu zake ni kama ndugu zangu. Wakati naugua nimeumwa kwa muda mrefu, nimekaa Kenya chini ya uangalizi wake, kwenda huku kufanyaje, kujaribu kunitafutia madaktari wazuri mpaka kuhakikisha mtu umesimama. Sasa wewe unategemea huyo mtu utamlipa nini zaidi ya utu? Umeelewa? Maana yake yeye hana unachoweza kumlipa, si pesa, si ndio maana wanasema mtu akikusaidia shilingi 1000 wakati una shida nayo itakuwa ina umuhimu sana kuliko wewe baadaye ukija kumpa milioni 100 ambayo yeye haihitaji. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hata leo hii niwe bilionea nimwambie bana, sasa blaza, kwa kile ulichonisaidia chukua hizi bilioni 10, asante kwa ule msaada wako, tumalizane. Bado ile thamani ya pale alipokutoa wakati umekwama haiwezi kubadilika. Na kibinadamu lazima ukumbuke fadhila na usione kwa sababu labda wewe ni maarufu au wewe ni star au ni nini. Kwa hiyo hiyo ni nani, na hiyo yeye ni tabia yake, ni mtu ambaye anasaidia watu wengi sana, na hamna kitu ambacho kilimkasirisha na kilimdisappoint kama mimi nilivyosema kwamba amenisaidia amenani, kwa sababu alifanya kwa sababu ya kidini. Unajua kama sisi Waislamu dini yetu hairuhusu kutangaza kwamba kile unapomsaidia mtu. Sasa lakini mimi kwa kuona ile kama nilikuwa na feel kabisa niongee bana. Sasa unaona kama huyu mtu kama malaika, unanielewa? Ametokea katika mazingira, na nitakwambia matibabu ambayo ya hayo yalofanya mimi ni mpaka leo hii tunaongea hapa. Nikisema hapa gharama zake si vizuri kutaja gharama, lakini nikitaja gharama pengine tungetembeza bakuli hapa. Umeelewa? Kwa hiyo si swala dogo kama unavyofikiria. Kwa hiyo kila nikimuona naona kama da bwana, kila nikifikiria nasema huyu sio binadamu wa kawaida. Lakini namshukuru Mungu, kila kitu ni Mungu mwenyewe ndo anasababisha ya.
Sawa, na uhusiano wako na Ali Kiba, watu wanahisi labda hawajakuona karibu na Ali Kiba kama ilivyokuwa zamani.
Kwa hiyo
Kuna changamoto?
sio kweli. Hata nafikiri jana ama juzi hivi tulikuwa tume text na nini. Yaani tuko kawaida. Lazima ujue pia katika maisha mnapo sisi si mimi na yeye hatuna tabia tangia zamani. Hatuna tabia labda useme sijui tukae maskani au utatukuta hivi, tutakutana kwenye shughuli zetu za kimziki na nini, kama mambo ya kimaisha, kifamilia, tutakutana tutafanyaje. Kwa hiyo yani yule ni kama ndugu yangu, sio msanii mwenzangu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kubadilika. Na hata kama kuna time naweza nikaona blaza nimemkosea, ninaweza kumpigia tu simu bwana, au hata nione hapa kama nimeteleza, namwambia tu bwana bro, sorry hii nimekosea. Kwa hiyo yule ndugu yangu, yani watu wasione kwamba, yani unajua shida tunaishi kwa mitandao. Mtu anaangalia umeposti nini, labda mtu anataka nikiamka asubuhi nimemposti Ali Kiba ka King au sio?
Post Ali.
Ndio mtu anaona wako pamoja, umeelewa?
Au hata ile ngoma yake na Nandy, ile ngoma na Nandy vipi tena?
No, kama sasa hivi nilikuwa nasubiria wakisha, nimeiona jana na Nilikuwa nasubiria watoe video, of course kama kawaida tutashare. Hata ukiangalia ukienda kwenye posti zangu utakuta mediocre, siku nyingine na posti story na ni kawaida. Sasa sijui mtu anatakaje, labda mimi hata mimi mwenyewe sielewi.
Okay, Ommy Dimpoz, tupe moment ambayo pia ulikutana nao kwenye Bongo Star Search ambayo hutaisahau.
Kiukweli nitakwambia kitu kimoja. Tanzania kuna vipaji sana, lakini pia kuna watu wana vituko sana. Na kuna watu ambao wamegundua kwamba pia Bongo Star Search hata kama nikienda sijui kuimba naweza nikaenda nikafanya kituko fulani kikanikuta pengine kimeniboost na ndo safari ikaanzia hapo. Lakini kitu ambacho changamoto kwangu kubwa ilokuwa inanikabili ni ile ya kumjaji mtu. Katika maisha yangu mimi sijawahi kumjaji mtu. Umeelewa? Na kwa kawaida wasanii unajuaga tuna hata kinafiki unampa mtu moyo hata kama unaona hii ngoma mbaya, lakini unaambia mwanangu kaza hii ngoma noma, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu kachemka. Sasa kwenye Bongo Star Search mtu amejipanga haba mwaka mzima anaisubiria BSS. Alafu wewe unakuja pale ta bana wewe bana no. Nakumbuka BSS ya Mbeya ndo ilikuwa yangu ya kwanza. Hey, nikaona yani nikatoka hapo nimempigia meneja yangu sasa hivi naambia, "Hai bana tulikubali vipi hii kazi, mbona kazi ngumu hii?" Anambia kivipi? Naambia hii kazi hivi unajua kumwambia mtu no sio mchezo. Yaani anakuangalia sura yuko disappointed mpaka mimi tunaondoka, naambia Madam Rita, naambia bwana tupiteni mlango wa nyuma, mimi naona wale watu kama wanatusubiria pale nje. Labda mtu kakumind kwa sababu kuna mtu kabisa. Na kweli sometimes nilikuwa nakuja hivi, mwingine ameandikia kwenye comment, mwingine DM anaandikia anasema, wewe yani wewe unaniambia mimi no wakati mimi na uwezo kuliko hata wewe. Tutaonyeshana nyinyi ndo. Mpaka mmoja sasa ya, mimi nitakaza na nitatoka zaidi ya hao mwenyewe wazushi. Lakini nikasema okay. Yote hatukapi, lakini ni kazi at the end of the day. Na sisi tulijiwekea kasema hii Bongo Star Search ni mpya kubwa na nusu, tutajaribu kuangalia watu wenye vipaji kweli, na mtaona sasa hivi tunaingia top 32. Kila mtu nafikiri ana washiriki 8 pale. Kwa hiyo mimi na timu yangu nini, kwa kila mtu, kila jaji ana timu yake ya watu 8. Tumeweka hiyo kwenye kama ushindani. Kwa hiyo hii walobaki wote ni cream, na nitakwambia ukweli, safari hii atatoka kweli mwimbaji. Yaani hata watu ambao wana lebo watapata wasanii katika wa 30.
Lakini cha mwisho pia umeongoza kwa kuombwa namba sana na watoto wa kike BSS.
Sasa unajua post kwa post PKB.
Unawaambiaje?
Kakufuata DM kwa kukosa, anachukua namba anakuja kama mshiriki.
Bwana, geuka geuka geuka.
Utafanyaje?
Mzee wa kugeuka.
Muhimu, mimi nitakwambia ukweli. Ile pia ni kama game, umeona eh? Hatuwezi tukawa pale tuko serious sana hivi na hivi, lazima watu wa enjoy na nini, na pia lazima wajue kwamba, kwa sababu nitakwambia ukweli, Bongo Star Search ni platform imekuwepo kwa mimi mwenyewe hata sijaanza mziki kwa miaka 11, lakini sasa na umeletwa jaji mpya, umekuja pale tena kama mate ya mgonjwa bwana, lazima kidogo
Kama cha mgonjwa.
lazima umechangamka kidogo, yeah.
Ommy, asante sana kwa time yako.
Bana, nashukuru sana kwa kunivamia bwana.
Cha mzuri mzuri wa mbunge.
Ila bungeni hajakuwepo.